Mpaka nakuja kuamini kwamba daktari.
Kuja hapo daktari wa Panadol. Wewe ni daktari wa Panadol, si daktari wa kufanya nini?
We mama,
Acha.
Daktari wa Panadol.
unajua mwenye unachezea wewe?
Madhe, acha, unajua mwenye unachezea?
Huu ni nani sasa? Utasania ni nini hiyo?
Hebu acha.
Unataka kujiletea laana?
Niachane na mimi wewe. Laana ya nini ya daktari wa Panadol?
Okay. Sema una.
Unaniuliza maswali ya daktari. Wewe si ndio daktari, useme mambo yenye wewe ndio unafaa kutatua, useme mambo yenye nimemletea. Unaniuliza maswali yako. Kwani wewe ujielewi? Wewe ni daktari wa aina gani? Unaniuliza maswali. Daktari anauliza maswali ni wewe nani anajibu mavitu zake?
Wewe unajua unaongelesha nani?
Kwani huyu ni nani? Kwani huyu ni Mungu? Chapwa.
Na kujanga tu mara moja.
Kwenye umezunguka hivyo na hujaichapwa.
Wachawi wanapoleta vitu kaya kama kuchapa mtu, tunashikanga tunafanya tu kitendo kidogo, najua kumbe mimi nimekosea watu ambapo hawana furuga furuga. Kwa hiyo wale ambao wamezoea kuchapa, nifanya tu kitendo fulani mpaka uombe msamaha. Usipoomba msamaha utaomba dakika mwisho utaomba.
Siombi. Siombi.
Mimi nimeingia Kenya hii nimesua kila hata hii kitu kidogo kabisa hii ambayo nafanya inasema hii kidogo kwangu kama daktari.
Siombi.
Nimefanya kazi kubwa. Wewe ni mtu wa kwanza kuniona, lakini mahali nimesoma kila Kenya. Na Kenya imeenda kila kona. Binti ya kupolisa madawa namna hii anatoa kwako pesa. Msichana unaangalia sana atakana awe katika maisha mzuri, lakini ni kama pesa mingi inaenda kwa mama kusaidia mama, wala saidia si msichana bado ako na watoto nyuma atakana wasome.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Mko watoto ngapi? Wawili.
Bado ndio tunataka kuanzisha.
Kwa hiyo boma imeanza mapema, bado hicho iko changa. Mama, usitaki uharibu boma msichana wako. Unapoharibu boma msichana wako unamaliza familia yako yote. Umeitikia utumie milioni 3 bila kijana amesema ni kweli?
Eh,
Hakuna any red sign.
Wow, I think she's the one.
Babe. Hi. How are you? You're fine. Oh, you're looking good.
Thank you.
Hi. You good?
I'm good.
But I'm back now.
Wow, I miss.
Yeah.
Hi. Thank you.
You know what? The last time we had a conversation on phone, you told me that you need a phone, right?
This is for me. Yeah.
You told me that uko fine.
Yeah, tuko sawa kabisa.
Kabisa. Sawa. Babe.
Surprise.
Si uniambie ni nini mbaya na huyu dem?
There is a reason.
Ni nini mnatakanga wanawake? Ni nini mnatakanga?
Muelezee hiyo reason ndio aweze kuunderstand basi.
Nipe tu time.
Hakuna time.
Muelezee basi ndio akuunderstand vizuri.
I don't even get what you're talking about. Just tafuta njia zako za kwenda huko. Kufuatafuatana na mimi, acha kufuatafuatana na mimi. Jackie, ambia huyu msichana acha kunifuata.
Unajua by the way hata simjui, nitaanza kumwambia aje ache.
So unataka niende wapi? Where do you want me to go?
Hi my good people, ni kuwakumbusha tu kwa wenye hamja subscribe my channel, mwende pale YouTube, msubscribe, mlike na mshare hii video pale. Yeah guys, hope daktari ako karibu. Venye naongea hivi I think ameshafika. Tumngoje kidogo kwa dakika tu kidogo tu. Hope tutakuwa na yeye hapa kwa saa hii. Anita, una feel aje?
I Jackie.
Yu daktari anakuja. Hope kila kitu itakuwa sawa, si ndio?
Yeah, I hope so.
Yeah, kila kitu itaenda kuwa sawa. Juu unajua daktari kazi yake inakuanga tu. Abakishangi, anafanyanga tu kazi yake perfect. Kila kitu inakuwa sawa.
Hivyo ndo nataka and I will be so happy. Yeah.
Hiyo ni mzuri pia. Madhi,
Eh. Niambia.
najua uko unamgoja daktari kwa hamu, si ndio?
Namugoja kwani namuogopa? Sasa hiyo ni nini hiyo sasa mimi?
Uogopi kitu yoyote.
Daktari. Sasa hiyo ni kitu ya kuogopa. Siogopangi.
Kichapo utachapo hapa, hata hiyo kuongea utaongea.
Cha wacha nichape. Kwani hata mimi namchapa?
Uogopi hata kidogo.
Siogopi. This is
Unajua nani unaongelelea hivi?
kwani hata mimi si mimi, hata mimi niko hivyo. Kwani hata mimi si atanijua mimi nani?
Jackie. Kwani anaingianga hivyo?
Ah, Najua hapa kila mtu ameshtuka venye naona.
Jackie, what is going on here?
Ni daktari hivyo ndio ana, hiyo ndio chombo chake cha usafiri. Anaweza kuja kawaida, pia anaweza kuja hivyo hivyo venye umeona. Na ukiona ameingia hivyo, jua mambo inaenda kuwa mbaya sana. Hapa sioni kama atakuja kubakisha yani kitu yenye haijakamilika. Kila kitu inaenda kuwa sawa.
Sasa mnastuka juu amekuja, ati amekuja kama hewa.
Ehe.
Ati kama hewa, ati pa. Kama hewa. Sasa nini hiyo?
Huogopi.
Ni kama ndege tu.
Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Yeah. Director, unaweza nisaidia kiti hapo? Asante. Najua umechoka sana. Karibu, naweza tulia tu hapo. Yeah, daktari.
Yes.
Tumekukaribisha sana sana sana. Najua umechoka sana. Hiyo safari haijakuwa rahisi.
Ni mrefu kiasi kidogo.
Ya, na tumeshukuru umeweza kufika, umeweza kuitikia huu wito. Sasa napea Anita ndiye alikuwa anakuhitaji sana sana, akuelezee sababu ya yeye kukuhitaji kuwa mahali hapa siku ya leo.
Ndio Anita.
Ya, huyu ndiye Anita.
Okay.
Daktari, habari yako?
Uko salama?
Mi niko salama pia. Ya sababu ya kukuita hapa, madhe hayuko sawa kabisa na kuna vitu zenye anaongea, vitu anafanya na feel that kuna kitu haiko sawa.
Yes.
So nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia nijue shida iko wapi na pia utatue hiyo shida.
Yeah.
Yeah.
And kuna vitu ambao nafanya, sijui unasema ni mingi.
Yeah.
Ikiwa mingi pia najua zingine zinakuletea raha, ingine inakuletea huzuni. Sijui analeta kwako ile ambayo inakuletea raha ama ni huzuni.
Huzuni. Yeah, sina furaha kabisa.
Okay.
Yeah.
Tutazitatua hizo. Hiyo ni kazi yangu ya udaktari.
Mhm.
Nitatatua polepole na vile nimefika.
Yeah.
Nilikuwa naomba tu nisimcheleweshe, nikuje kumhudumia.
Mm. Mm.
Najua nimezunguka Kenya, lakini naposikia tu naitwa tokanga mbio mbio. Kwa hivyo nimefurahi kumpata.
Yeah.
Kama ndio Anita, huyu ndio mama mzazi.
Yeah.
Huyu ndo mama mzazi.
Oh, sawa.
Yeah.
Mimi nimekuja mama, nimesikia una mambo naongea tofauti kama msichana wako, umemletea mambo tofauti ambapo inamletea huzuni. Mbona usitengeneze msichana akae na furaha? Ameniambia tu unamletea mambo mengi na kwa ya huzuni, huzuni kwake.
Kabisa kabisa. Sina furaha kabisa.
Mbona usitengeneze msichana mulete mambo ambapo ni ya furaha? Unajua kana kwa nchi ikiwa na huzuni, maisha yako inakuanga mafupi.
Ni ukweli.
Ni kweli.
Huko Tanzania nakaa tu na amani saa hii. Sasa hata kuna furaha huko. Takana pia Kenya napoingia huko nipate tu pia mnaendelea na furaha furaha. Wewe kama mzazi, huyu ni msichana wako, takana muongee mambo ama mletee mambo mazuri.
Ni ukweli.
Miaka yako mahali nafikia naona ni miaka mingi. Msichana bado yangi yangi kidogo, mletee mambo mazuri naye aende kugura afikie miaka ambayo amefikia.
Yeah.
Kuna mambo umemletea, mambo gani ambayo umemletea kwako mama? Sema una
Unaniuliza maswali ya daktari. Wewe si ndio daktari, useme mambo yenye wewe ndio unafaa kutatua, useme mambo yenye nimemletea. Unaniuliza maswali yako. Kwani wewe ujielewi? Wewe ni daktari wa aina gani? Unaniuliza maswali. Daktari anauliza maswali ama ni wewe nani anajibu mavitu zake?
Wewe unajua unaongelesha nani?
Kwani huyu ni nani? Kwani huyu ni Mungu?
Hehe.
Wewe ni Mungu?
Eh.
Wewe si ni mtu wa kawaida? Ati jumeanguka kama hewa.
Okay, mimi
Ati shua.
najua hata malaika napoingia hutajua. Ile njia ambayo nimeingia hata ungenijua.
Mimi situi hata.
Lakini nimeingia kwa ajili ya kuleta amani.
Amani.
Wamuna amani na msichana, si ni kweli?
Ni ukweli kabisa.
Nataka tu uitikie ama useme la. Ukiniambia la una hujamletea wasiwasi, mimi naweza enda. Lakini kuleta kusema kuna shida, nitatatua shida. Na kusema kwamba ati shida hakuna, mimi kama daktari nimejua kitambo. Napoongea tu na mtu dakika moja, najuanga mawazo vile ambapo iko ndani yake. Kwa hiyo sijui mama shida ambayo sijui hata tumesahau kuongea kama tumesimama.
Sasa niamke. Ndio unieleze hiyo mambo vizuri. Kwani wewe ni nani?
Mimi Daktari Wemba kutoka Tanzania.
Daktari Wemba.
Nimezunguka kila kona.
Na mimi Josephine nimesurura Kenya yote hivi, hakuna pale daktari sijaenda kwake. Kwani wewe ndio nani?
Wewe umeenda Kenya mzima, lakini wale madaktari wote wale unaendanga usiku na mchana wako chini yangu wote. Kwa hivyo uwe umezunguka usiku ama mchana, hao daktari hakuna kitu ambapo bora nimefika hapa wote, hata ninafanya tu nipulize kitu kidogo, utaamini.
Na nani? Uniwezi, hutaniweza. Hutaniweza.
Nataka nikitoka nikirudi Tanzania,
Mhm.
vile niliingia hapa, nikimaliza kazi hiyo nikienda huko, nitasema kweli daktari unafanya kazi.
Mhm. Ni kweli.
Na kuna daktari mkuu ambaye alinifundisha hii kazi.
Mhm.
Kitambo nifikie hapa hivi, nashukuru huyo daktari mkuu wangu.
Mhm.
Kama ile kazi ambapo mimi nafanya ikinilemea, pigia simu nakuja na maliza. Lakini amejua vile nimefika hapa, kila kitu inaenda kuwa sawa msichana.
Kila kitu inaenda kuwa sawa. Mm.
Utaishi tu na furaha. Kama mambo ya mama ameongea ni mabaya, inakuzuia usipate kazi ama usiolewe, nimekuja kutatua yote, niwache amani.
Yeah.
Hiyo ndio shughuli yako kama daktari.
Ni kweli.
Mama daktari, kama umesema uko na wengi Kenya mzima, mimi sio Kenya pekee.
Ati umesema umetoka wapi?
Mimi sio Kenya pekee.
Umetoka wapi?
Kwanza nataka uitikie, itikia kwanza mimi sio Mkenya.
Umetoka country gani? Uko wapi?
Mimi ni wa Tanzania.
Tanzania.
Na nimeenda mpaka Sudani, nimeenda mpaka kila kona nchi.
Na kuchapia Kenya sasa.
Wacha Kenya, Kenya na ni majirani wangu.
Hujaichapwa?
Na kujanga tu mara moja.
Kwenye umezunguka hivyo na hujaichapwa?
Wachawi wanapoleta vitu kama kuchapa mtu, tunashikanga tu, nafanya tu kitendo kidogo, najua kumbe mimi nimekosea kwa watu ambapo hawana furuga furuga.
Mhm.
Kwa hiyo wale ambao wamezoea kuchapa, nifanya tu kitendo fulani kama ya daktari mpaka nakuja kuamini kwamba daktari.
Kuja hapa daktari wa Panadol. Wewe ni daktari wa Panadol, si daktari wa kufanya nini?
We mama,
Acha.
Daktari wa Panadol.
unajua mwenye unachezea wewe?
Madhe, acha, unajua mwenye unachezea?
Huu ni nani sasa? Utasania ni nini hiyo?
Hebu acha.
Unataka kujiletea laana.
Niachane na mimi wewe. Laana ya nini ya daktari wa Panadol?
Okay, nataka tu nikuulize mama. Niona wewe ni mtu wa vita, kumbe ndio maneno, kumbe hiyo mambo unajaribu kwangu ni kumbe nataka kuletea msichana wako, hata ni kama mnaweza kumharibia ndoo, basi utamuogopa Mungu.
Ati nimekuja siwa kama hewa. Mimi siogopangi kitu. Hakuna kitu naogopaga. Siogopi, mimi siogopangi kitu.
Kuanzia leo ukimuogopa Mungu ndio unajua kwamba daktari wako, lakini naona kwamba uogopi Mungu,
Nitakutandika. Siogopi.
Haogopi hata kidogo.
uogopi Mungu, lakini atakuja kuogopa Mungu.
Na siogopi hata nani, hata nani, hata nani.
Kile kile nataka tu kufanya, mkutano nimekuja tu kutatua msichana apate maisha yake mzuri.
Mhm. Yeah.
Ni kweli.
Kama ameolewa kako katika ndoa yake, mama wache msichana akae katika ndoa
Ni kweli.
Ni kweli, akae kwa ndoa yake.
yake. Hiyo ndio kitu ambacho nimekuja kwa.
Wanipe pesa zangu, waambie hivyo.
Sija upande wa pesa sijajua pesa inatokea wapi, ambapo umetaja pesa, sijui ndio shida umeweka kwa msichana. Msichana yuko na pesa yako.
Bwana ako na pesa yangu, nataka yeye kama anipatii pesa yangu, tunakaa na yeye.
Hakuna pesa yako niko nayo madhe mimi. Mimi hakuna pesa yako niko nayo.
Basi utamuoa.
Hakuna.
Okay, hiyo ndio vitu mama anatumia kama kupulisa pulisa.
Madhe ni nini?
Huyu mama anataka mtu akupulizia yote itaisha.
Nafanyanga. Kana za kupulishia saa hii.
Mimi hiyo kwangu nikiona, angalia ni kitu kidogo, sio kubwa. Wanapenda watu ambao wanapulisa, wao wameingia ndani ya kupulisia wengine, wanaharibu boma za wengine, hata watoto wao.
Mm.
Unajua laana ikiingia kwako mama, unaharibu watoto wako wote.
Ni kweli.
Sina mwingine ni huyu tu.
Utakapokuwa umekufa
Niko na kaka moja.
Na watoto wake.
na watoto wake, watoto wanataka kuharibu wote. Sasa itakuwa mwisho kwako. Sikorogi, tafanya udaktari, fanye kazi yangu mzuri, msichana atakaa kwa boma yake na mzee wake ndio huyu.
Mimi
Mm.
Ndio huyu mwanangu.
Basi hiyo shida yote nani wewe, hebu ndugu nisalamie. Nisalamie mimi kama daktari. Boma yako na boma yenu na hii ndoa msichana. Nisikia mama sema kwamba msichana hataolewa. Hii yote mimi nimekuja kukata yote, mtakaa na amani. Na sijaanza kazi. Nimeongea sababu hii mama ameonekana mtu wa furuga, nataka kufuruga boma
Mm.
na siogopangi, siogopi kitu yote dunia hii.
ya msichana wake na wa kijana. Lakini mimi naitwa Daktari Wemba.
Siogopangi, siogopi.
Wemba.
Tawetu nani?
Kwa hivyo mimi nakwenda kutatua shida ya msichana.
Mhm.
Kama kuitikia kwamba umeitikia kwamba kumbe unataka kuharibu boma. Unajua hata uharibu boma wewe msichana, unaharibu familia yako yote.
Ni kweli.
Utakapokuwa umeenda kuna familia ambayo unataka ibaki, lakini mzuri imeingia. We maybe unaweza anguka chini hata ama uchanganyikiwe, hii boma iendelee kuwa mzuri na wewe uishe kabisa. Urudi tu nyamaze, unafanya sio mimi ni mganga, mimi ni daktari.
Mm.
Kweli.
Na kuomba tu mama uheshimu ama useme kwamba Hiyo huyo mtoto wake.
Wewe si mganga, ni daktari.
Mimi sio mganga.
Wewe kwani wewe ni nabii?
Lakini nimekuja kuona kwamba unasema unapulizia.
Ukisema wewe ni nabii. Wewe ni nabii. Mimi nakuuliza wewe ni nabii?
Wale wanapulizianga watu vitu ni watu kama wachawi.
Daktari nabii ama?
Na mimi nimekuja kama kutatua mambo ya uchawi wote.
Alafu na wewe ukiwa nabii.
Sio nabii, mimi ni daktari. Mimi ni daktari kabisa mwenyewe daktari ambapo nimesomea.
Sikuogopi hata ukuwe nani.
Hata kama niogopi, usipoogopa Mungu huwezi ogopa daktari.
Sikuogopi.
Ni kweli.
Sikuogopi.
Na wale wote ambapo wamheshimu Mungu, amheshimu Mungu, ndio wanaharibu boma zao wenyewe, wanachanganya mpaka boma zinaisha kabisa. Kwa hivyo msichana wa ambaye anaitwa Anita, ndugu wako hapa ambapo takana maisha yao iendelee na amani. Na kama itatakana kwamba wewe ndio unataka kuharibu, labda mimi daktari sitakuwa nimefika Kenya, lakini sababu nimefika, boma itabarikiwa hawa msichana wako na kijana.
Amen.
Na usiponyenyekea kweli mama da unaenda mpaka uombe msamaha. Usipoomba msamaha, utaomba dakika mwisho utaomba.
Siombi. Siombi.
Mimi nimeingia Kenya hii, nimesua kila hata hii kitu kidogo kabisa hii ambayo nafanya inasema hii kidogo kwangu kama daktari.
Siombi.
Nimefanya kazi kubwa. Wewe mtu wa kwanza kuniona, lakini mahali nimesoma kila Kenya. Na Kenya imeenda kila kona. Hii akaunti ambayo Kenya iko akaunti karibu 47. Hakuna ile ambayo sijaenda nikiponyesha tu mahali kuna shida. Sasa hapa nimeona kwamba hata sio kazi. Kwangu sio kazi Mungu kubwa mama.
Kitu kidogo.
Kidogo kabisa.
Nitaona.
Sasa wewe unafikiria kufahamu mkono unapulizia hata unachanganya kijana wako maybe akiwa na kakasi mahali, mwambie nitumie pesa.
Yeah.
Sisemi anafanya, lakini kama mtu akupulizia mtu na kwa kwamba nikiona kijana hata kijana ambaye msichana wake anafanya kazi. Hata atakamdanganya kwamba au nitumie pesa, kumbe anatumia mtu ambapo anaitia pesa kwa kijana wake, kijana baadaye apatie kijana msichana bibi yake, umejifanya unapatia
Anapatia
Hivyo ndivyo alifanya hivyo.
hivyo ndio alifanya.
Hivyo ndivyo alifanya.
Sasa ndio najielewa, ati ndio alifanya.
Pole kugusa pale sababu mimi kama daktari naongeaga kama mtu kama yaani wa Roho Mtakatifu, lakini si mtu wa Roho Mtakatifu.
Sasa unaweza kujielewa.
Kama usaidi ndio anasema unafanya hivi kumpulizia, unamdanganya kutumia pesa mama, baada atumie msichana ambapo ameoa, wewe unataka kutumie msichana asipate kitu, si kweli?
Eh, ananitumiaga mimi. Na yeye amenitumia 1.7. Eh, 1.7 amenitumia.
Hata sijui kama ni shilingi 10 ama ngapi.
Ah, daktari, na venye tu umenisalimia, kuna kitu imekuja kwa akili yangu.
Yes.
Nimekumbuka vizuri sana kwamba there is a time aliniambia nimtumie 3 million anataka kununua shamba. Na nikamtumia. Kwa hiyo inaonekana basi alitumia hizo madawa basi hizo zenye anasema anapulizia, ndio nikamtumia pesa bila mimi hata sikuwa nakumbuka. I was not remembering anything, Anita. That is what your mama did.
Hata sikujua kama kuna 3 million ilitumwa mahali.
3 million Jackie, na akasema ni anunua shamba, sijui kama alinunua ama hakununua.
Ulinunua hiyo shamba?
Eh, na sinye nikaweka kwa account.
Hiyo shamba iko wapi kwa saa hizi?
Kwani yako? Si ni yangu.
Unaona?
Daktari, kazi kwako. Mambo hapa ni ngumu.
Kwa hiyo ulipeana milioni 3.
3 million na zingine nimekuwa nikimtumia zimefika up to 1.7.
Alipotaja pesa mahali singeweza kuongea pesa au sikuwa nimejua pesa imetokea kama mimi daktari.
Daktari.
Kama anasema ametuma milioni 3, anasema amenunua shamba. Si kama amekuonyesha msichana wake shamba, msichana mama.
Hata mi sijui mahali pesa ilitumwa 3 million.
Hiyo peke yake.
Hata
Hata hiyo shamba hajai kuambia kuna mahali amenunua shamba.
hakuna hajaniambia story ya shamba mimi.
Kwa hiyo hii pesa itumie njia nyingine, ndio naye akatutumia kupuliza na ukaona tuacha nitume haraka haraka.
Yeah. Yeah.
Anasema amenunua shamba. Hiyo shamba hata ingekuwa na stakabadhi kuja aseme kijana wangu pesa ambayo ulitumia, ama onyeshe msichana wake, msichana kijana wake msaka nitumia hii lakini nimenunua shamba. Lakini kama hajakuonyesha hujaona, hiyo ni kitu kwamba mama amezoea, labda kwa sio labda amezoea njia ya kupuliza dawa namna hii, hapa anatoa zingine pesa kwako, baadaye utaiangalia boma yako pia inaenda kwa mama mzazi.
Yeah.
Na hiyo yote nimekuja kumaliza, ndamaliza yote itaisha. Hakuna siku ambapo si ati utamnyima pesa, lakini hata kukatisha kipindi cha kupuliza madawa namna hii, anatoa kwako pesa, msichana unaangalia sana, atakana awe katika maisha mzuri, lakini ni kama pesa mingi inaenda kwa mama kusaidia mama, baadaye saidia si msichana bado ako na watoto nyuma atakana wasome.
Ni kweli. Ni kweli.
Mko watoto ngapi? Wawili.
Bado ndio tunataka kuanzisha.
Kwa hiyo boma imeanza mapema, bado hicho iko changa. Mama usitaki uharibu boma msichana wako. Unapoharibu boma msichana wako unamaliza familia yako yote. Umeitikia utumie milioni 3 bila kijana amesema ni kweli?
Eh, ni
Na kijana unajua mshahara wake ana kama
3,000 Yesu hatakuwa anakumbuka. Niko na 1.7.
Hiyo shamba ulinunua?
Eh, nilinunua saba. Iko Mala.
Daktari akisema umpeleke Iko Mala.
Eh, iko Mala. Nampeleka afanye nini? Akafanye ma nini?
Mpaka uko na document.
Ameitikia alinunua shamba.
Amenunua shamba.
Niko nayo.
Na pesa yangu.
Eh, yako.
Na sikujua anything. Sikujua anything.
Okay, hiyo ni makosa ambapo mama anatumia mambo ya kupuliza. Anatoa pesa kwako mbio mbio. Nafikiri sio rahisi kupeana pesa. Wewe nao ulikopa deni katika kazi. Ulipokopa hiyo deni ukatumia mama, mama amenunua shamba. Lakini kama angetumia kitu ya kupuliza namna hii, hakika hiyo pesa angepata. Kwa mama anatumia mambo ya dawa, na mimi kama daktari, mama nakuja kumaliza mambo daktari.
Mambo ya dunia mnaweza mkishangaa. Sasa kwani mnakaaga aje? Mimi maana nikistuka.
Hauwezi tuka sababu unajua mtu mchawi asitukangi.
Ni kweli.
Mtu mchawi asitukangi.
Mchawi asitukangi.
Hata akiona hii inatokea na mimi ni mchawi. Mchawi hana shida.
Sina hiyo kadawa ningekufanyia.
Hata situkangi.
Hata wewe daktari ningefanya
Mimi hata utakuwa fana mimi mkono mama. Ninapoanza kazi namna hii, mkono wako fana namna hata kupuliza itakurudia mwenyewe, tutaona nimekosa. Kwa sisi daktari tumefundishwa kazi kabisa, daktari wangu mkuu. Hakuna maana nyingine na kusituka situka. Usijaribu kusema wewe utafanya namna hii nianguke mimi. Hiyo bila daktari wangu alinifundisha na nikasema asanti na ndio niyo kazi nafanya. Hii mwaka karibu 55 kufanya hii kazi. Hakuna kitu kigumu mama ambao kitaweza kuwa mbele yangu ati kunifanyia tufanye futapuliza. Akiwezi kunishika. Okay, hizo mama nimekuja kutengeneza hii boma na hizo milioni 3 ambapo kijana alikupatia. Takana urudishia wa pesa zao ili wakaweze kutengeneza maisha yao, ambapo hiyo bado inarudi chini sababu hiyo pesa ambapo ulipuliza ukawachukua pesa kwa kijana. Naomba hiyo pesa urudishe hiyo pesa na hiyo maisha wa familia ya vijana wako ikaweze kuendelea. Kwa hiyo milioni 3 takana urudishe.
Sirudishi pesa yoyote, hakuna pesa narudisha na muniachane. Narudisha pesa nikitoa wapi?
Utarudisha Utarudisha.
Sirudishi. Nimesema sirudishi na uniachane wewe.
Pesa utarudisha.
Utarudisha.
Nimeenda sirudishi.
Okay. Okay, msijali upande wa mama. Hiyo pesa hata mama atarudi tu hapa. Mama atarudi na pesa atarudisha. Hiyo ni hasira ambayo tumekuja kufunua kwamba ametoa pesa kwenu na atarudisha. Mtamuona hapa.
Yeah.
Si atameenda. Kitu kitamleta tu hapa mpaka arudi hapa na atamuomba msamaha. Baada ya kuomba msamaha pesa atarudisha. Hakuna kitu ambacho safa. Mimi hata kinisika nilisukuma mna hii ni kama anajitesa mwenyewe. Mtu anapokutaka kukushitua ama anataka kukufanyia kitu kibaya na wewe una ubaya naye, huwa kinarudi kwake. Mimi daktari kwangu mama mtu akusituka. Napenda mtu akifanya namna unaona, oh, kumbe amefanya. Sasa ujuzi ambao nilifundishwa daktari mkuu inakuja ndani yako. Kwa hii mambo kidogo ni kidogo. Tatatua itaisha. Itaisha, msiwe na wasiwasi hata kidogo. Kijana mboma wako utalinda mzuri mchana, mama msiwe na shida upande wa mama.
So guys, mumeona venye kumeenda. Yaani mamake Anita kiburi imempeleka juu, hata aoni daktari ni nani kwake, anamdharau vibaya. Umeona venye kitendo kenye amefanya hapa. So guys, don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Thank you for watching.